Na mimi nina uhakika Kigoma hawatoki kwa sababu Yanga wakiwa na watu waliokuwepo nao wana uhakika wa kushughulikia mpira, na timu yangu naamini iko vizuri na wanasikia kama mzee wao mzee Mpili anaingia anaongea ndani ya media zote na anaeleweka sasa hivi. Mimi ndio jazi kubwa naongoza, mimi nakwambia ukweli kwa sasa hivi.
Wewe ndio umeshikilia usukani.
Mimi nimeshikilia usukani. Hiyo kitu sio ya kubahatisha. Kigoma mimi nasema napiga.
Mpira nafuatilia Kigoma, mnyama atoke anakufa tatu. Anakufa tatu.
Kwa hiyo Simba wajipange au sio?
Wakikaa vibaya wanakufa nne. Mnyama anakufa. Eti sijui huyo Aishi Manula atatungunyuliwa tu. Ile Azadi Mauya bado haijatosheka. Tukutane Kigoma.
Wacha bwana.
Matokeo Yanga wanachukua boli, kuna mchezaji huko chini wa Simba na Simba hao John Bocco wa Simba ni Tadeo Lwanga katika ujenzi wa lile shambulizi. Hii ni Dickson Job, na hii ndio kuweka chini Tadeo Lwanga, alienda akatikiswa na Yakuba Sonye, lakini mwamuzi akaacha mpira ukaendelea katika kujenga shambulizi ile. Dickson Job alichokifanya pale ni kama ni ile mitaa yetu ile, ukipita utaacha tu. Alipigwa chenga wakati anaachiwa, akaning'iniwa na mwamuzi akasema ni foul. Anachokifanya Yakuba Sonye ni kuwatoa mchezoni wachezaji wa Simba kwamba boli ni hapa, wakati Raul Bwalya akiwa ameshikilia ngozi ndani ile walikuwa Walikuwa wanaibiana.
Sio vizuri hii.
Simba walisogeza mbele advantage, anasema huku, na mwamuzi amekuja kusema kwamba ni nyuma ya pale ambapo ndo anakuwa mtu ambaye
Mtazamaji wa NY TV, ni dakika 90 ambazo zilikuwa za vuta ni kuvute kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao umechezwa katika uwanja ule wa Lake Tanganyika katika mkoa ule wa Kigoma. Na hatimaye katika kipindi cha pili Simba wameweza kujinyakulia ushindi wa goli 1 na Yanga wakatoka bila. Tutazungumza na kaka hapa, yeye ni mshabiki wa nani? Nini kati ya Simba na Yanga?
Dada, mimi ni Simba damu, Simba pure dadangu. Na unavyoongelea kuhusu Simba, mimi ndo Simba mwenyewe damu na Simba kindakindaki.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Joseph. Au ukipenda jina maarufu Mbeya City Mbezi.
Mchezo unausemaje?
Mchezo dada ulikuwa mzuri leo, uchawi haupo. Mzee Mpili leo kaka. Tumemkalisha Mzee Mpili, Manara na wengine wote. Mama ina haja kujana sana, acha sisi tukapate tukasherehekea ubingwa kwanza.
Dada vipi?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Flora Ntanga.
Nana huko kwenye full shangwe.
Yaani vibaya mno, yaani shangwe mwezi mzima dadangu, sio leo tu, mwezi mzima. Mwezi mzima mamangu. Yaani nina furaha kupita maelezo.
Naiona.
Yaani leo mambo hayaelezeki, yaani furaha yangu ingeingia moyoni kwangu, yani haielezeki. Yaani tunashangaa ndugu zangu wameacha kombe wameenda kubeba pointi 3 ligi kuu. Yaani I say, yani nashinda kuelezea furaha yangu. Na furaha kupitiliza.
Hongera sana.
Salamu zake Mzee Mpili, Mzee Mpili salamu zake. Tuonane mwakani. Inshallah.
Mtazamaji, hizo ni tambo za wanasimba wakiwa tayari wanashangilia ushindi ambao wameupata wa goli 1. Salamu kwa mzee Mpili kama alivyosema dada.
Kwa Mike.
Mamdogo.
Tuambie kwanza jina lako nani?
Mimi naitwa James Mkandawile.
Kwanza pole sana.
Asante. Ni mambo ya kawaida tu hayo katika michezo.
Mchezo unaozungumziaje kwanza mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kiukweli ni mchezo mzuri.
Nashukuru, matokeo ni ya kawaida, kuna kushinda, kushindwa na kutoa sare, lakini wao leo hii wameshinda, wameshinda kwa bahati nasibu naweza nikasema, sababu wameshinda wakiwa 11, si tukiwa tupo 10. Sawa, ila sisi tuliwafunga wao wakiwa 11 kamili. Lakini hapa tukienda kuangalia katika mzani sisi bado tuko juu. Wao wamechukua kombe sawa, wamechukua, lakini wakiwa wametufunga tukiwa pungufu uwanjani. Umeona? Lakini tunaona ni jambo la kawaida tu katika michezo.
Matokeo umeyakubali lakini.
Matokeo nimeyakubali tokana
Na hakuna madhambi ambayo mmefanyiwa nyewe.
Madhambi tuliofanyiwa pale, ukienda kuangalia kadi nyekundu aliyopewa yule pale, kabla yule pale hajampiga yule mwenzake kipepsi pale, kapigwa kifuti cha mgongo. Lakini refa ile swala hajaliangalia, akaja kuangalia kiwiko alichokuja kupigwa. Umeona? Na akaja kuchukua maamuzi, lakini angeangalia toka mwanzo vizuri na yeye asingetoa ile jukumu. Umeona? Angechukua maamuzi mengine.
Kila mazani.
Vipi?
Safi.
Full shangwe na
Sio kidogo. Yaani sijui nisemaje siku ya leo. Sawa.
Unawaambiaje wana Yanga?
Wana Yanga wao walishinda mara ya kwanza kibahati nasibu. Sisi tunashinda na kombe tunachukua.
Kwa nini nasibu? Kwa nini nyinyi hamjashinda nasibu?
Sisi wao waliangalia mpira leo ugongwa.
Si wanasema nyinyi mmeshinda mkiwa Wao walikuwa 10, nyinyi mlikuwa 11.
wapi? Wakwambia nani? Kwani mara ya kwanza waliingia ngapi? Waliingia ngapi? Waliingia 11 11. Uzembe wao umewagharimu. Wao mabondia Simba.
Ona nyinyi pengine ni nasibu pia.
Nasibu uangalie kwanza mpira nani kamiliki muda mrefu.
Simba au Yanga?
Simba. Simba ndio kila kitu.
Kwa hiyo full shangwe.
Sio kidogo. Sana tu.
Mnyama anang'ata, anawatafuna. Nani baba? Nani baba? Nani baba Majita, nani baba? Nani baba Masela, nani baba? Nani baba Majita, nani baba? Nani baba Masela, nani baba? Nani baba Majita, nani baba? Nani baba Masela, nani baba? Mnyama anawaka, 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 mnyama anawaka. Weku weku weku.
Kwa NY TV, hizo ni shangwe za wanasimba baada ya kushinda goli moja katika mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma, wakiwa wanashangilia kwa shangwe baada ya kutoka ushindi katika fainali iliyochezwa leo katika uwanja ule wa Lake Tanganyika tarehe 25 ya mwezi wa 7 2021, ya Simba wamejinyakulia kombe. We nani?
Mimi naitwa Musa Makambi kutoka Maenge Ulanga hapo, na akilisha chama langu la Morogoro kutoka Udeko Town. Nasema hivi, wale Yanga wale, sisi wale ni wake zetu ambao tumewaoa na tumezaa nao. Kwa hiyo muda wote tukutana nao lolote zikatokea. Kwa hiyo wale Yanga wale walikuwa wanataka vitu rahisi, zile tukawapa vitu halisi. Unaona? Piga kelele wanangu wa Simba. Piga kelele wanangu wa Simba. Piga kelele.
Sasa walifikiri mzee mpira atafanya kazi. Sasa kimeumana. Watajua wenyewe kombe huu mwaka ni wa kwetu. Shangilia wewe.
Wayo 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 wayo. Dada yake.
Na tena kwa sasa Kwa jina naitwa Mnyaki Boy Fideloso toka chama cha Mbeya Green City.
Nani kwanza unaitwa wewe?
Sasa nawaambieje, wana Yanga wajipange tena msimu ujao. Na sasa tunachukua makombe miaka 10, vyote ni vya kwetu vikombe. Back to back. Hatuna mzee Mpili kawadanganya na Yanga.
Kwa nini kawadanganya?
Mzee Mpili kwanza umri wake ushaenda.
Kabisa.
Uchai wake kamkabidhi mjukuu wake, na mjukuu wake ni mwana Simba. Kwa mwana wa mzee Mpili kampa vikoba mwana Simba, akajua kuwa yeye analiweza, mtoto mjukuu wake kamgeuka.
Waambie
Simba imebeba ubingwa.
Waambie Yanga hivi, siku zote chura haumwi kwa kumtupa ndani ya maji. Wape hiyo, tuambie siku zote chura tu hauli kwa kutupa ndani ya maji.
Hongereni sana.